Nimesikia ile ikatangaza na niliona somehow ya mwanzo ile original manuscript ya mwanzo ni tofauti na hii ikaongea, but I'm not sure kama ile original manuscript ilikuwa ni genuine or not. But somehow nilivyosikia kama State House wameikataa, akasema, "Oh, no, hii hatuwezi kuweka kwa sababu hizi hizi na hizi, tuweke hii tunataka sisi." So imekuwa audited na yule mzee akakubali kumtumikia shetani, akasema it is disgusting big time.
Yeah. Ah, yule mzee yule mzee ameumiza watu sana, ameumiza watu sana na I don't think kama atamaliza vizuri na yeye.
Yeah, it is time. Yeah, yeah,
I'm not so sure kwa sababu huwezi, yeah, kwa sababu nilipata hiyo pia nani hiyo draft ambayo aliifanya yeye mpaka wakasogeza muda mbele ili atoe hii ambayo wameitaka wao.
yeah, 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 that was the original manuscript. Ilikuwa inaonyesha kwa mujibu yake yeye, hajasema watu 10,000, lakini hesabu ya walioifanya wao wamesema watu 6,500.
Hapo anachanganya, unajua, anachanganya, alisema 500 then later akaja asema mia nane
No, no, hiyo 500 ni ya baadaye, lakini alifanya mwanzo kwa ripoti ilikuwa amepeleka kwa rais, anasema anaamini watu waliuliwa 6,500. Let tufanye research bado watu 6,500 by international law, hiyo inaitwa ni Holocaust, maanake mauaji ya kimbali.
Ni wengi. Kumbe draft ya kwanza alisema kwamba ni 6,000, ilikuwa sio 500.
6,500. Yeah, no, 6,500, but haijawahi kuwa published public, haijawahi kutoka, haijawahi kutoa, government waliikataa.
Ah, okay, ndio ndio maana basi wakaomba siku zingine ili apate kunani apate ku
Government walikataa. Yeah, government ikafanywa editing na nini, government alikataa. And do you know why Samia ile anasema kama hii ripoti ni ya kwangu mimi?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa it was eligible ipite na ofisi ya vice president. So kamwambia vice president pale kama sitaki uniombe, sitaki, like, yeah, kuna beef.
Damn.
Maybe let's pray kama ule mjamaa ataweza kubadilika, kwa sababu there's a lot of people wanatumwa kusema naye na nini, wamtulize moyo yake, asikubali kuamua na jaribu kuamua na nini. So we don't know. Let's pray that God will use him. So you have such a great influence kwa generation yetu sisi right now. So I think you have to help people understand that Mungu sometime anaweza akatumia mtu mbaya ili kukamilisha jambo yake. So tusikuwe so nini, tusikuwe wababe kwa kila jambo, tuangalie mambo vizuri.
Yeah.
Yeah,
Yeah. So unajua sasa hivi tuko mbioni kwenye maandamano ya tarehe 7 mwezi wa saba. Kwa hiyo ndo tuko tuna push hiyo kitu sasa hivi, unaelewa?
yeah,
Hivi tuko tuna push.
yeah. So personally, to be honest, I genuinely naamini there's a lot of way zinaweza zikabadilisha, but the only guaranteed way, njia ilikuwa ya guarantee ni kuingia kwa barabara either by kwa amani au isikui kwa amani, whatever way.
Yeah.
If we can do bila ya amani, that's fine, kwa sababu dunia nobody cares. Lazima si peke yetu tusimame kama sisi, but otherwise haitaweza, hakuna mtu anajali shida yako.
Exactly. Yeah, kwa sababu kwa, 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 kwa sababu in real sense, I mean in reality CCM ndo wenye jeshi la polisi and they, mpaka sasa hivi hawataki kukubali kwamba wamefanya mauaji.
Dunia ni ya kishetani, bro. Of course.
Alafu wanakuja na hizi ni kama kutulazimisha na dharau.
No.
Ina inatufanya tunakuwa na hasira zaidi.
So yeah, yeah. So I don't know, but in a politics kuna kama game inaweza ikatumika. I don't know. I don't know how Gen Z they're gonna take it, but somehow tunawe okay. So by the time ya maandamano, social media vijana ya Tanzania wameweka government kwa wakati mgumu sana, you know, tulivyonyamaza kidogo tumeipa nafasi ya kupumua, but tofauti na vile watu wanaona, some people think that ile jambo mnafanya it's not worth it.
Yeah.
I promise you it's worth it big time, ina faida kubwa. So right now kuna mashida kidogo between vice president na the whole system.
Yeah.
Yeah.
So I don't know, kuna kitu inaitwa lobbying. Kama tunaweza ku Kiswahili yake nini? Kama tunaweza ku penetrate, like kuingiza fitina, chochea fitina baina yao ni kitu kizuri sana.
Yeah.
And how we can do that is by publicly kuonesha kama tuna imani naye yeye, which is jambo ambayo itawafanya watawala wazidi ile chuki itazidi kukua.
Yeah.
So basically ametuhumiwa pia kwenye maandamano in a first report.
Who?
Samia, vice president.
Okay.
Yeah. Now, hawajaweka public. Basically wamemtuhumu kama anahusika, amehusika ku encourage watu kufanya maandamano. Does not make sense to me that ni mambo ya jealousy.
Yeah.
Yeah. There's a lot going on, but I think, yeah, if tukifanya maandamano, I was thinking tutafute direct way ya kumcontact vice president and tujifanye kama, hey, tuna imani na wewe and we don't like it and we're doing this, please amrisha majeshi tufanyie mafujo. Like the more tukionyesha tuko na mapenzi naye, the more chuki baina yao inazidi, and that is what we want. We don't want them nguvu yao ikuwe pamoja. We have to divide them. We happy when they are divided, kwa sababu vice president constitutionally ni mtu mzito. So kama for real wakiingia kwa conflict, yeah, that's a big win.
Yeah.
Sijui kama ina make sense kwako.
No, it makes sense. Ina make sense kabisa kabisa.
Yeah.
Kabisa, ina make sense.
Yeah.
Mimi personally si toka wameingia kwenye system nachukua point ya kwamba Mungu anaweza akamtumia hata mtu mbaya kwa ajili ya kuleta mabadiliko, hiyo naweza nikakubali, lakini mimi kama mimi nimekuwa nimeichukia system nzima.
Watu imetumika kumuua Mr. Humphrey ni watu wale yale wamefanya naye kazi, walikuwa na mheshimu na nini, na amemuua. So nakubali na maneno yako kama hawaaminiki, that's true. Sio watu ambayo wanaweza ukawaamini hata kupanga nao contract au nini, waongo yani, and wako I don't know, ni mashetani, they're very satanic.
Yeah.
They're so scary. They're so scary. So I agree with you kama ni ngumu kumwamini mtu ya CCM at least hata kwa 50%, but at least we trust the Lord kama Mungu anaweza akatumia hata mtu mbaya kwa ajili ya kukamilisha jambo lake, and tumeona hiyo multiple times imetokea kwa dunia.
Yeah.
So yeah, that's so sad, brother.
So I just wanted to call you my brother kwa sababu hizo rumors zinakuja, nikasema no, this little brother hawezi kufanya upumbavu ambao mnaongea.
No, no,
So this this idiot nafikiri
Sijawahi kuona gali yoyote akiwa naked ya nyumbani, sijawahi. Like hakuna mwanamke hiyo kanitumia vitu zake kama hivyo anasema. That's stupid. Mi sijawahi kuwa na relationship na watu ya TikTok. Utakuwa aje na relationship mtu haujai kuonana naye, haujawahi hata kuongea naye kwa video call, like ukajua how he looks like? That's so stupid. And hiyo ni idea ya very cheap to hata usiipe power, like it's stupid.
Yeah.
So jobs, it's not agenda, it's not agenda ya kuiongelea. I think hiyo agenda ya maandamano, the coming demonstration, hiyo ni that's a good agenda to talk to.
Yeah.
That's stupid. Yeah, that's really stupid.
Yeah. So yeah, brother, I mean you stay blessed and I'm happy to hear from you.
Yeah. I'm so happy either talking to you.
I think unaongea na Sama pia. Wao mna contact na Sama.
No, really, we did not. So your boss called me in this number. So sometimes this is sishiki sana sababu. Oh yeah. And I've been quite busy kwa hiyo wakati mdogo, but we'll see how it goes. And maybe, yeah, let's see how it goes. As I told you, let's pray kwa mjamaa aweze kutumika kwa faida yetu na tuone mambo yatakuwa vipi. Hatuwezi, as I said, si mtu namwamini that, yeah, umenipa very good point kwamba we do not have to trust him But at least tumwamini Mungu kama anaweza akamtumia kwa ajili yetu.
Basi hamna noma. You have a wonderful day.
Yeah?
Yeah.
All right, brother. Have a good day, man.
Thank you. Thanks, bro.
Okay, bye bye.
Bye bye. Sikiliza, naomba kitu kimoja. Iko hivi. Kuna trick ambayo inatumika kwa ajili ya Humphrey Polepole ambayo hauwezi kuielewa. Humphrey Polepole hajafa, yuko mzima. Kwa hiyo nitakuja kueleza kwa nini Habili anazungumza hivyo. But the guy is still alive. Nilikuwa najaribu kuweza kuongea hivi kwa sababu ya ujinga ambao wanaongea watu kusema kwamba eti ambao no, hawezi ndio nikaa nawaambia issue inaitwa harakati. Harakati huwa inapenya kwenye masikio ya kila mtu. You need to understand. Umeelewa? Harakati zinapenya kwenye masikio ya kila mtu. Kwa hiyo kila mtu atataka kuongea ujinga wake. Si unanisikia? Kama waliweza wakamchora Sama kwamba ni wamemchora yuko na makalio. There is a lot going on. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani harakati zinapigwa vita? Kwa sababu ni ukweli ambao unapenya. Unapenya. Wewe mpaka rais anajibu mashambulizi, wewe unafikiri ni kazi rahisi? Ni kwa sababu wana agenda za siri kwamba hawataki mtu yoyote awafuatilie. And that's it. Hawataki mtu yoyote awafuatilie and that's what's up. Ndio maana nikaamua kumpigia Habili nimuulize, je, umewahi kuna nini? Kwa sababu I don't believe. Yaani kichwa kama kile ambacho kinapiga hesabu za maana, afu je utaniambia kwamba eti anakuja, haiwezi fanya upumbavu. Come on. You guys grow up. Come on. You just grow up. Grow up. Grow up. Yule dogo anajielewa na akili timamu. Hawezi fanya upumbavu ambao mnadhani nyie. Hawezi fanya ujinga. Kwa hiyo kwenye harakati hizi kuna mambo mengi. Afu ikishafahamika kwamba umefahamika, watu ile public unafahamika. Kwa hiyo mimi ndo maana hata sijibugi mambo mengine. Me, I don't answer shit. Umenisikia? Kwa hiyo maana nikampigia Habili kumuuliza hicho kitu. Na nilimtext kwa sababu alikuwa busy. Hakuweza kunijibu. Kwa chochote ambacho kinaongelewa huko kwa ajili ya kuua harakati. Umeelewa? Chochote ambacho kimeongelewa ambacho wanakiongea wapuuzi ni kwa ajili ya kuua harakati, lakini hawajui kwamba harakati ni maisha ya watu, hawajui kwamba harakati ndo maisha ya wanadamu, hawajui kwamba harakati ni sauti ambayo ni kwa ajili ya kuwatetea wananchi na sio kingine. Umeelewa? Hawajui hicho kitu. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja na story nyingi sana ambazo zinafanana na ukweli, lakini hamna kitu chochote. It's nonsense. Kwa hiyo mimi ni washauri wanaharakati, nikiwa kama Delino, sio kama Nuruvazi. By the way, mimi sio Nuruvazi, mimi ni Delino. Unaelewa? Eh? Mimi ni Delino, sio Nuruvazi. Eh, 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 eh. Baba Baba Zande, umeelewa? Mimi nichanganya na Delino na Nuruvazi, mimi sio Nuruvazi. Wewe Nasra Iruma, naona hapo chini mnaniita na Nuruvazi, mnaniita Nuruvazi. Ha? So watu wasifanane sasa. Watu wasifanane sasa. Eh? Watu wasifanane. Tuna haki ya kufanana. Sawa Delino, tuokote. Mimi ni Delino, sio Nuruvazi. Mimi sio Nuruvazi. Ni Delino. Kwa hiyo wananifananisha sana watu. Oh, unafanana na Nuruvazi. Kabla wow, but by the way the guy anafanya kazi nzuri, so kama mkimfananisha naye sio vibaya. Kuna UVCCM wako hapa wanaanza, jamani, wa UVCCM naombeni mkanitukanie kule. Katukaneni kule kwa Nuruvazi, sio hapa. Get out of here please. Unaogopa kutekwa? No man, no, no. Jesus, no. Kutekwa na kati nimemwambia kabisa wanifuata na nimewapa location. Yo. Yaani usinione hivi tu. Mimi ni mpole lakini pia nina kiburi pia. Pia ni mjeuri pia. You understand? Kuna muda mwingine ni kwa sababu tumetairiwa mioyo na Kristo Ni mwokozi wetu na anatushindia, anatairi mioyo kuweza kunyenyekea na mambo kama hayo. Lakini tukija tukiuvua ule upole na utu wema, ni watu ambao tunaweza tukageuka tukawa wakatili pia. Lakini sio hivyo, hatujafundishwa hivyo vitu hata kidogo. So it is what it is. Kaka Habili yupo, sema toka kuongea naye sasa hivi au hujamsikia? Au haujasikia? Kann ich bitte was bestellen, ja?
Ja.
Okay guys, ngoja nitoe nani msije mkasikia kitu tunachokiongea. Nachofikiri. Si mnasikia? Simameni kwenye haki ndio kitu kizuri. Simameni kwenye haki. Umeelewa eh? Mtakuja kunikumbuka baadaye. Simameni kwenye haki. Achani na mambo ya rumors. Kaka nakusalimia. Titi. T ni aje? Uko poa? Nitakutafuta hivi karibuni kakaangu, na shida naomba niku DM unijibu sawa. Simameni kwenye haki ndio mahali pazuri. Unasikia? Mimi ni Delino, sio Nurubazi. Na washauri. Kaka Karma. Dunia ni aje? Umenisikia? Simameni kwenye haki. Harakati zinahitaji mambo mengi sana. Harakati zina mambo mengi mengi mengi. Ogopa kitu ambacho yani kitu kinaitwa kureveal ukweli kuwatetea wanadamu ni kitu ambacho ni kigumu sana, na ndio kitu ambacho kilimuua Yesu Kristo, kiliwaua mitume. Kwa hiyo sio kazi rahisi sana, it's not easy. Umeniget? Nei, asante. Sio rahisi sana. Pata nafasi ya kusimama kwenye haki, simama kwenye haki. Simameni kwenye haki. Hakuna mtu ambaye anamlipa mtu aweze kukomboa nchi yake. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Mungu akubless kaka, nakupenda, nakupenda pia. Thank you so much kwa kunipenda. That means a lot to me. Kwa hiyo Mungu atatutetea Watanzania. Listen to me. Mungu atatutetea Watanzania. Umenisikia Watanzania? Never give up. Mungu atatutetea Watanzania. Hata mimi nakupenda jamani, asante sana. D. Piganiwa na Mungu kaka, asante. Amina. Mungu atatutetea Watanzania. Waislamu wa Kristo, ombeni, muombeni Mungu, tuombeni nchi yetu. Nataka siku moja niandae siku moja ambayo tutafanya, nataka Instagram tatangaza siku moja tutakutana live watu wote, kwa ajili ya kuombea tu wa Tanzania, ya kuombea tu system yetu ya Tanzania. Umeelewa? Wawe Waislamu wawe Wakristo, tunakuja pale tunaombea tu nchi yetu, tunaombea Tanzania. Sio, unanielewa? Tunaomba, yani tunamsihi Mungu kwa mambo mengi. Kwa hiyo get ready. He, mkono wangu imekauka. So you guys get ready. Kwa sababu Mungu atatujibu. Umenisikia Waislamu na Wakristo? Mungu atatujibu. Msikate tamaa. Kuna mambo mengi sana yanakatisha tamaa, but msikate tamaa. Trust on the Lord. Waislamu mwaminini Mungu mnayemwabudu. Wakristo mwaminini Mungu mnayemwabudu. Kapake lotion kidogo. Da, mwanangu mimi sipakagi mafuta, sijui kwa nini yani. Unaona hivi? So unaona? Unaona hizi sehemu chonganishi huku. Unaona hizi sehemu chonganishi ambazo zishikagi mafuta huku kote. Sijui kwa jina matatizo gani. Mimi sipakagi kabisa mafuta rafiki yangu. Naweza nikaamka asubuhi huyo nimechana tu nywele huyo, hata nywele za nyingine sichanagi basi. Kwa hiyo mimi nawapenda Watanzania. Mimi I love you Tanzanian people. Ukinichana hapa moyoni utakutana na Watanzania. Mimi nawapenda sana Watanzania. Kaka, naomba msaidie la kodi na daiwa nimekwama. Unaona? Unadaiwa kodi shilingi ngapi? Ndio nikuombe kwa mtu. Habili anasemaje? Nataka kusikia. Nani machozi uko hapo chini? Machozi uko hapo chini. Hebu andika kama uko hapo chini. Machozi.
Hebu andika hapo chini kama uko hapo chini. Maana Machozi najua yuko sharp sana. Machozi atakuwa amerekodi kila kitu. Ni sniper. Machozi. Hebu msheni Machozi kwanza nimuulize hili swali. Au unakuta sasa ndio yuko ana edit. Subhanallah. Habili tumsikie jamani clip bro. Sio clip, nilikuwa naongea naye. Nilikuwa nimempigia simu. No, nilikuwa naongea na Habili kwamba kumuuliza haya mambo kwa sababu mimi siamini kama Habili anaweza kanani. Anaweza akafanya ujinga. I don't trust. Yaani Habili adate na shoga? No. Hawezi fanya ujinga. Mnanielewa? Thank you so much Roro. Hawezi fanya ujinga. Watu wanatafuta tu kumchafua tu na nini kwa sababu amefanya kazi kubwa. Dogo amefanya kazi. Dogo amepiga mzigo. Sio, unanielewa? Amepiga mzigo. Mimi mpaka viongozi serikalini wananiuliza, sikilizeni niwaambie kitu moja, kuna viongozi serikalini ambao wanaipenda sana Tanzania, ni kwa sababu tu wamebana hawawezi kuongea. Wananiuliza Habili yuko wapi? Wao ogopa watu wanakaa mpaka kikao, wanakaa wanamsikiliza, tuko live wanamsikiliza Habili. Sio, unanielewa? Nisha asante, wanakaa. Anayetaka kukoja. Dadangu, hebu acha ujinga, usiandike ujinga hapo. Kawakojoze hao hao. Kawakojoze hiyo CCM. Kawakojoze hiyo CCM ndugu yangu. Hebu tuache kidogo. Sawa, tuache. Hata mapenzi hatuwazi. Eh? Kwa hiyo kaacha siasa. No, hajaacha siasa. Kuna mambo mengi yalitokea kwa Habili. Familia yake iliwekwa shingoni, ilishikwa shingoni. Kwa hiyo nilimwambia unaweza uka step back kidogo. By the way, alifanya kazi kubwa. Wengi hawa appreciate alichokifanya Habili, lakini amefanya kazi kubwa. Barua aliziandika tukazituma serikalini mpaka Ikulu. Tuko serious, anaongea nini? Yaani anaanza kukojozea kwa kukojozwa tu. Mambo ya ajabu kweli. Hivi vijana wajinga hao unajua. Hivi na hali ilivyo mbaya hivi hata mapenzi unawazaje kweli? Ila siwashangai kwa sababu watu wanateseka, lakini bado tunawakuta mko kwenye live za Funua Paja. Yaani Tanzanian people. God. Inshallah Mungu atatusaidia. I believe. Watanzania bado kidogo sana. Bado kidogo sana tunasogea. Bado kidogo sana tunasogea, bado kidogo. Bado kidogo sana. Kama unaiombea nchi yako Tanzania, Tanganyika, iombee. Kwa sababu tunaelekea soon pia kucancel hata muungano wa nani. Ndugu zetu wa Zanzibar tunawapenda sana, lakini trust me, muungano hautusaidii chochote. Tutaenda kucancel. Karungi ni aje? Tutaenda kucancel muungano. Ilikuwaje kwa Habili? No, Habili nilikuwa naongea naye kwenye simu. Nilikuwa namuuliza kuna ujinga fulani watu walikuwa wanauzungumzia. Nilikuwa nawaambia watu kuhusu wanaharakati waga zinaweza zikatungwa stories zikawa zinafanana na ukweli ili tu kuwachafua. Sio, unanielewa? Na sasa hivi kulivyo na teknolojia imeongezeka, sasa hivi mtu anaweza akachukua picha yangu akampachika mtu tu hapo. Ukamwona Nuru anapiga mzigo hapo, kumbe hamna kitu yoyote. Kumbe wala hata hayupo. Uzuri teknolojia pia imeongezeka, imekuwa vizuri. Sasa hivi ukiwa na video ambazo unajua kabisa ni za nani, ambazo ni za uongo, eh? Unadumbukiza kwenye huo mzigo tu pap, unadumbukiza kwenye huo mzigo kwenye hiyo nani. Atarudi tena kwenye mapambano. Hajaiacha mapambano, bado yuko kwenye mapambano Habili. Unadumbukiza huo mzigo kwenye hiyo app tu fresh, unajua kama hii ni AI au ni reality. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi, teknolojia haidanganyi. Mungu wangu, hayo ni mapepo yashindwe waweza. Yeah, so iko hivyo. Ila pendeni haki.
Pendeni haki. Mmeniget? Tendeni haki.